Nitaomba Mama Elizabeth atamwombea mhubiri. Karibu mama.
Tuombe. Mtakatifu Muumba mbingu na nchi, wewe ambaye unastahili kuinuliwa na kupewa sifa na shukrani. Tuko mahali hapa tukiwa tayari kulishwa neno la uzima ambalo liahidia kwamba kila alaye neno lako ataishi milele. Nasi tuko mahali hapa tukiwa tayari kupokea, tukiwa tayari kushibishwa, kwa maana tumekuja na njaa, hatutarudi na njaa tena. Baba, ninaomba ukafungue masikio ya kila mmoja aliyeko mahali hapa ili akapokee, asirudi kama vile alivyokuja. Tunaomba uwepo na Roho wa Bwana akishuka madhabahuni hapa, asikuwe mtumishi wako atakayonena, bali awe Roho Mtakatifu tulioachiwa naye, ndio akuwe mnenaji mkubwa, yeye akapate kuwa ni spika tu. Baba, asante kwa maana utakuwa pamoja nasi na utakuwa pamoja na kila moja moja, na kila moja moja afungue masikio tayari kwa kulisikia neno na kuwa chakula chake cha uzima, hata iwe kizazi cha kwanza na cha tatu na cha nne kilishwe na neno hili atakalolipokea siku ya leo. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amena.
Basi wakati anakaribia mhubiri, tutashangilia neno la Bwana kwa makofi na vigelegele. Karibu, karibu mama, karibu. Shangilia, shangilia ikiwa una shangilia kwa furaha, shangilia, maana ni neno njema lenye baraka na lenye uzima. Kaa chonjo ili upokee sehemu yako.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia hata kidogo. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Upande huu Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wa Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sijasikia vizuri lakini tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina langu kwanza naitwa Mwinjilisti Mireille Mitamba Akyombo Nyamangyoko. Bwana Yesu asifiwe. Nimeolewa, nina mume mmoja, tuna watoto watano na tuna mjukuu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka katika nchi ya Ulaya, Europe, Belgique. Ni hapo nimetoka, na mahali ambapo nimeshiriki, nimehudumia, wametuma salamu kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Nimetembea sana kwa mwaka huu, nimeenda Congo, Ireland, nimetembea sana Congo, Kinshasa, Goma, Bukavu, Fizi, Tombwe. Mahali pote nilipita walisema kila kwenye utaenda useme tunawasalimu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nina moyo sana wa shukrani mbele za Mungu. Sijui niseme nini. Furaha inanifurika sana tena sana ninapoona gisi watakatifu wateule wa Bwana wanakusanyika. Namshukuru Mungu sana kwa kufungua mlango mimi kuja hapa. Haikukuwa rahisi, lakini ni kwa neema yake. Namshukuru Mungu sana kabisa kwa kanisa, kwa mchungaji wa kanisa hili ambaye alipendezwa, aliguswa na Roho wa Bwana ili na mimi pia anialike miongoni mwa wenzetu ili kuhudumia katika mkutano huu. Mchungaji Pastor Mabamba, Mungu akubariki sana. Ubarikiwe kabisa. Baraza nzima ya kanisa la Sinai Mountain, mtanisamee sijui Kiingereza vizuri. Mungu alibariki, Mungu abariki kanisa lote. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu abariki ndugu zangu watumishi wa Mungu ambao wametoka huko na huko. Nimefurahi kumuona mtumishi wa Bwana Pastor Matayo ambaye tulishiriki naye kwenye mkutano wa Ubembe Conference mwaka wa 2017 huko Kongo. Nafurahi sana kumkuta hapa Amerika. Ninasema jina la Bwana libarikiwe. Na wengine wote ambao sawa niko nawaona najikuta kama vile niko kwetu. Na pia bila kusahau Ubembe Conference pour le Réveil Mondial wametuma salamu zao sana sana sana, wanawasalimu.
Na wanawaalika kabisa, siku mko huru muje kwetu Kongo, tushiriki, tuabudu, tumshukuru Mungu pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Nilifurahi sana sana niliposikia mada wala theme ya somo ya mkutano huu, ulinigusa sana, sababu huo ndio unahitajika kwa wakati huu ambao tunaishi. Basi mbele ya kusoma maandiko, ningeomba kwa haraka kabisa, mimi ni mwimbaji ingawaje sauti imekwenda, lakini naomba waimbaji wote muje make mbio mbio, tutaimba kawimbo kafupi. Make waimbaji wote walioimba tukusanyike hapa tu mbio mbio, tutaimba korasi fupi tu kwa utukufu wa Bwana wa majeshi. Maana mkutano huu unanikumbusha mkutano mkubwa ambao tutakusanyika huko mbinguni kumshukuru Bwana. Tafadhali, tuko wasoda, tuko wanajeshi, tufanye haraka maana hatuna tena muda, mmeona muda umepita. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana waimbaji na kundi nzima, kanisa nzima, wala mkutano mzima, tunaweza tukasimama, tutaimba korasi fupi. Haleluya. Mfanye mbio bandugu, tuko basoda, tuko basolokoto, tuko basoda, wanajeshi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mataifa yote yatakusanyika. Oh, mataifa yote yatakusanyika. Waliotangulia watakuwa pale. Mbele yake Bwana Mwokozi. Watakatifu wote tutawaona. Mbele yake Bwana Mwokozi. Watoka Amerika na watoka Europa. Mbele yake Bwana Mwokozi. Mbele yake Bwana Mwokozi.
Yatakusanyika.
Haleluya, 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 haleluya jameni, Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo ni mfalme. Yesu Kristo ni Mwokozi. Yesu Kristo ni mwenye nguvu, ni mwenye uweza na mwenye mamlaka. Tunakuja kuwatangazia ya kuwa Yesu Kristo anaweza.
Yesu Kristu ndiye njia, kweli na uzima. Yesu Kristu ni mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Tungeomba tafadhali, ikiwa mtu fulani angetusaidia kwa ajili ya kusoma maandiko, tusome somo letu la siku ya leo ambalo liko katika kitabu cha Waefeso sura 5:14 hadi 18. Na mbele ya kusoma nitashukuru Mungu. Mungu wetu, Baba yetu, muumba wa mbingu na nchi. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu usiyefananishwa wala kulinganishwa. Unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Unatenda ishara, miujiza na maajabu. Pokea utukufu, heshima na nguvu. Asante kwa kubariki neno lako Bwana, na wote watakaolisikia lipate kuzaa matunda. Tumefunga nguvu za giza katika jina la Yesu. Mipango yote ya movu ya kuiba, kuua na kuvunja na kuharibu ipate kushindwa. Tunatangaza ushindi na baraka zako mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma somo letu katika kitabu kile cha Waefeso sura 5:14 hadi 18. Na pia mwingine anaweza akatayarisha Waroma 13:11 mpaka 14.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tunasoma Waefeso 5:14 mpaka 18. Tunasoma katika jina la Yesu. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe na Roho. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nitasoma, nimekuwa tayari. Waroma 13:11 hadi 14. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamuka katika usingizi imekwisha kuwadia. Kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili wenu hata kuwasha tamaa zake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nina moyo tena wa shukrani kwa mada hii na kwa somo hili. Wakati niliposikia ya kuwa hili ndilo somo la siku la mkutano, nikasema Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati huu somo hili linahitajika sana. Bwana alitazama akaangalia watu wake. Bwana alitazama akaangalia watu wake. Akaona maisha ambayo watu wake wanaishi. Na akaona jinsi ulimwengu umekuwa. Akagundua ya kuwa wengi, jameni, wengi wamelala usingizi. Wengi hawajui linaloendelea. Wengi hawaeleweki. Sasa mimi nilipojiuliza kulala usingizi, nikajiswali maswali mengi. Najua kuna namna tofauti ya usingizi. Usingizi binafsi, usingizi sio vibaya. Kulala usingizi ni ya muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu. Hapa niko nasema usingizi wa mwili. Mara wakati mtu anachoka, mara wakati wa usiku ni lazima ulale, maana ni ya muhimu sana kwa maisha yako usingizi. Maana usiposinzia mara unaweza ukapata maradhi, unaweza ukapata shida na matatizo. Mungu wetu asifiwe. Mungu wetu atusaidie pia, sababu mara kama haulali Unaweza ukapata shida. Na kuna usingizi mwingine ambao hauko wa kawaida. Ukianza unaanza kulala ovyo ovyo, unaanza kulala kila wakati unalala. Mimi vilinifikiaka. Unaanza fika hapo unasikia unachoka, unalala, unajiswali maswali. Kwa nini usingizi huu? Maki ni kila saa, maki kuko shida. Mara unaenda kuona mganga, ya inawezekana umekuwa mgonjwa. Kuna wengine usingizi wa ugonjwa. Bwana Yesu atusaidie. Unaweza kuwa kabisa una shida ya infection, kama infection wala ya anemia wala ya mengine mengi sana ambayo inaweza kusababisha uwe na usingizi. Na kuna wengine wana ugonjwa tu wa usingizi kabisa. Hiyo ni nyingine shida. Sasa usingizi ambao sisi tunaosoma hapa ni usingizi ule wa kiroho. Mungu atusaidie sana. Wengi wamelala usingizi wa kiroho. Wengi wamelala na usingizi wa kiroho. Usingizi wa kiroho ni wa namna gani? Na katika usingizi huo wa kiroho mnaweza kuwa namna ngapi wala namna ngapi za kulala? Nilikiona ya kuwa katika usingizi wa kiroho mna namna tofauti. Kuko usingizi ambao unaweza ukalala bila hata kujua. Umelala lakini haujui kama umelala. Kuko wengine usingizi ambao wamekuja wamekubandika, wamekutupia usingizi. Ni kama vile mtu ambaye amegonjwa, wanaenda kwenye hospitali, wanampiga shindano ya kulala, wanamlalisha kipande kimoja, kama vile mkono, kama vile miguu, lakini huku juu iko sawa kabisa, iko sawa, iko nasikia venye vinaendeka. Kuko watu wa vile, na kuko wengine watu ambao wakienda kwenye hospitali wamewalalisha, maki wote wanalala kabisa, mwili wote hawajui linaloendelea. Na katika maisha ya Kikristo nilikiona ya kuwa kuna wamoja ambao mara wamelala, wamepigwa shindano wala wamepuliziwa kitu fulani na adui, sasa wamelala ngambo moja. Yani ni wale Wakristo ambao wako katika kanisa, mguu moja, nyingine iko nje. Yeye anawaza iko sawa tu, mwili wake uko sawa tu, roho yake iko sawa tu, lakini kumbe wamekwisha kumlalisha kipande. Angali na akili kidogo, angali anawaza, oh, niko sawa, anasoma maneno, anaomba, anaimba, anawaza tu yuko sawa. Na kuko wengine wa Kristo ambao wamekwisha kulalishiwa, wala watu wamelalishiwa kabisa, wamewapiga hiyo shindano ile anesthesia, maana total general, wamelala hawajui linaloendelea. Na nikakia gundua ya kuwa kuna wengine watu ambao Mungu atusaidie sana, ambao wamelala kabisa mauti, wamekwisha kuwa mifupa mifupa mikavu, maana balishaka kufa, balishaka kufa. Tukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 13 mstari wake wa 3 hadi wa 4, mwimbaji wa Zaburi anasema, Bwana, uyaangazie macho yangu nuru, nisije nikalala usingizi wa mauti. Yaani kuna mara usingizi unakuwa kabisa wa mauti, na pale inakuwa nguvu sana, na mwanadamu anaweza akasema kweli hapa ndio mwisho wa maisha yangu, sijui kama ningali nitapona. Mungu wetu atusaidie sana. Watu ambao wamelala usingizi ndio watu ambao wameamshwa. Bwana anasema katika maandiko, amuka wewe usinziae. Unaweza ukajiuliza, je, mimi nasinzia? Niko mu usingizi ya namna gani? Je, ni usingizi ya kawaida tu? Je, ni usingizi ambayo sieleweki? Je, nilishaka kufa zamani sijui linaloendelea? Lakini iwe usingizi ya kidogo, ya kipande, ya yote, Bwana anasema lamuka, amuka wewe usinziae, ufufuke. Yaani kuko mwenye alikuwa amekwisha kufa. Kuko wale ambao wamekwisha kufa kabisa. Sababu ataambia mtu afufuke na hayakufa. Ufufuke katika wafu na Kristo atakuangazia. Bwana Yesu atusaidie. Yaani tumshukuru Mungu sababu angali kwenye kiti cha neema. Anatupatia neno kusema tuamuke, atatuangazia. Oh, Mungu wetu asifiwe. Yohana anasema hiyo, Yohana 8:13 anasema, Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Yeye ni nuru, atakuangazia. Angali anakuita, angali anakuona, angali anakupenda. Anasema uamuke utoke katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Na uamsho ni kitu cha ajabu sana, ni kitu kikubwa sana. Uamsho ni kazi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaishi muda mzito. Nyi mko mashahidi na gisi dunia iko inaenda. Dunia imechafuka. Maandiko inasema tuangalie jinsi tunavyoenenda. Tusiwe wajinga, tusizubae, tuwe macho. Mungu ametupa akili ya kutambua mema na mabaya. Mungu ametupa akili ya kupambanua nyakati. Nyakati tunazoishi ni nyakati zibaya, ni nyakati za jioni kuliko hata tulipookoka, kuliko hata hapo mbele. Bwana anasema tusiwe wajinga, tuugomboe wakati. Bwana Yesu atusaidie. Hatuna tena muda wa kupoteza. Ndio wengi watasema tangu zamani wanatuambia, tangu zamani wanatuhubiri, mbona mambo ni yale yale? Lakini sasa ni saa za jioni. Ni saa za jioni, tuugomboe wakati, maana wakati huu ni wakati mzito. Mko mnaona mambo iko napitikana, watu kuuana wao kwa wao, dalili zimetimia, matatizo, shida, vitu vya ajabu sana viko vinapitikana. Hapo siku zilizopita huko kwetu kuna mama mmoja ambaye aliua watoto wake watano. Akakamata wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wote akawachinja. Na kuna wengine make shida, tuko tunaona matramble, matetemeko za nchi, tuko tunaona jinsi watu wako wanauawa ovyo ovyo, tuko naona make hali za ajabu ambazo zinatisha katika ulimwengu. Maandiko yanasema asomaye na afahamu neno. Mungu wetu atusaidie sana. Mimi binafsi naweza nikasema kidogo juu ya maisha yangu. Mimi kama vile maandiko inatuambia katika kitabu cha hiyo hiyo Waefeso 5:8 hapo inasema ninyi ambao mlikuwa zamani giza. Mimi nilikuwa katika giza hapo zamani. Ingawaje nilikuwa Mkristo tangu utoto, baba na mama wanatufundisha neno la Mungu, tunakomaa hivyo. Na nilikuwa nikiwaza, ninaona niko katika mapenzi ya Mungu. Lakini ilifika siku moja ambayo Bwana wa majeshi mwenyewe alinijia. Hapo sitasahau hiyo siku. Nilikuwa nimemzaa mtoto wetu ambaye alikuwa wa sita. Hapo tulikuwa kwenye huyo mtoto aliishi siku moja kwenye makaburi. Samahani. Aliishi siku moja baadaye akafariki. Basi tukaenda kwenye makaburi, hapo tuko tunazika mtoto, niko nalia, mtoto ameenda, mtoto ameenda, mtoto wangu ataoza, mtoto wangu atakuwa hivi na hivi. Niko minalia nalia, nikasikia kama vile maisha yangu yanabadilika, nikasikia kama vile nimetoka katika ulimwengu mwingine naingiziwa katika nyingine ulimwengu. Nikasikia sauti inaniambia, mbele sauti niambie, nilikuwa kama vile mtu ambaye alikuwa analala usingizi wa ajabu sana. Nikasikia kama kuna mtu ambaye anakuja ananimwangia maji ya baridi, nikashituka. Na niko kwenye makaburi, niko katika huu mwili. Nikashituka, nikasema ni nini? Badala ya kulia mtoto ambaye amefariki, nikaanza kuona jinsi nimezungukwa na misalaba, watu ambao wamekufa. Huyu amezaliwa tarehe hii, amefariki tarehe hii. Huyu amezaliwa tarehe hii, amefariki tarehe hii. Sauti kaniambia, Mireille, ulikuwa unasikia sauti inaniambia ndani yangu, mwanangu, je, leo ukifariki na wewe uko tayari kumuona Yesu? Mimi nikaangalia maisha yangu nikaona sina, niko sawa. Mimi nilikuwa nawaza niko sawa na Mungu. Nilikuwa nawaza nimeona. Nilikuwa nawaza niko sahihi kabisa. Lakini hapo hapo nilianza ona maisha yangu. Tangu utoto na gisi nimekomaa, naona maisha yangu gisi naendelea. Jibu ilikuwa kwamba Yesu akija leo, parapanda ikija leo, siwezi nikaingia mbinguni. Mungu atuhurumie sana. Mungu wetu atusamehe sana. Yaani hapo nilianza kulia, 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 namwambia Yesu, naomba unisamehe. Hapo ndipo nilianza kutubu, kutubu, kutubu. Kuomba Mungu msamaha. Na gisi tulirudia nyumbani, namwambia Baba unisamee makosa na dhambi zangu, kuteta, mizaa, uongo, wivu, chuki. Maana nilikuwa na dhambi ambazo sijui niseme, nisiweze hata nikazihesabu. Nikamwambia Mungu naomba unisamee. Kisha mume wangu akafunuliwa kusema ya kuwa wewe ndio ungefariki, lakini Mungu amekupa neema. Amekupa neema, naona mtoto aende sababu Mungu ana haja yako.
Ana haja uishi, ana haja, ana mpango juu ya maisha yako. Yaani nikaanza na maisha ya toba. Roho Mtakatifu, uamsho inafikaka wakati watu wanajitambua, wanatambua udhaifu wao, wanatambua makosa yao, wanatambua ya kuwa wao ni wenye dhambi, wanaomba Mungu msamaha. Mungu wetu atusaidie sana. Unaweza ukatusomea neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 2 38 mpaka 40.
Matendo ya Mitume
Sura 2 38 mpaka 40.
Tunasoma kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 38. Biblia inasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Amen.
Endelesha baba, endelesha.
39. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Petro walipokuwa huko Yerusalemu, wakati walikuwa wakikusanyika na wanafunzi, walipongoja hiyo ahadi ya Bwana ya kushuka kwa Roho Mtakatifu, walipopewa nguvu za Bwana, watu waliokuwa hapo walisikiliza maneno ambayo Petro alikuwa akiwaambia. Wakamuuliza, tufanye nini? Petro akasema, tubuni. Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo mupate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anatumika wakati mtu anatubu. Mimi hapo nilitubu hapo kwenye makaburi, lakini haikuishia hapo, maisha yakaendelea. Nilipotubu ikakuwa kama vile ni processus mnasema kama Kiingereza. Yaani maisha yakaendelea, Mungu akaanza kunisaidia, Roho Mtakatifu akaanza kunisaidia, nikaanza kuomba msamaha kwa wale ambao niliokosea, nikaanza kuwa nasikia sauti ya Bwana polepole, na hapo hapo nikaanza kusikia hamu, haja, kiu na hamu na njaa ya kusoma maandiko. Nikaanza kusoma maandiko, nikaanza kusoma maandiko, hapo hapo naanza kusikia hamu, haja ya kuomba na kufunga. Na hayo mambo sikuwa sikuyafanya mbele. Nikaanza ona kazi za Roho Mtakatifu. Nikaanza ona tunda la Roho Mtakatifu kama vile ile Wagalatia 5:22. Tunda la Roho. Nikaanza ona upendo unaanza kuja ndani mwangu. Nikaanza ona ninakuwa na furaha ndani yangu. Nikaanza ona niko na amani, upole. Maki mambo mengi kende nakuja pole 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 pole. Lakini yote ilikuwa haijaisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani Roho Mtakatifu akaanza kufanya kazi yake hatua kwa hatua. Maana tukisoma hiyo maandiko Matendo ya Mitume 1 mpaka hiyo sura yake ya 8, anasema akisha kuajilia juu yenu huyo Roho Mtakatifu, nanyi mtapokea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mtapokea nguvu, mtasema kwa lugha, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Mtaanza kwanza ndani ya jamaa zenu Yerusalemu, mnaenda Uyahudi, mnaenda Samaria na mpaka mwisho wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na ahadi hii ni kwetu sisi na kwa watoto wetu na kwa wengine wote watakaotusikiliza mbali na karibu. Tumekuja hapa, tumetoka mbali. Mimi binafsi nimetoka mbali, wala sikuwa nawaza hata kama naweza nikafika hapa. Ya, maana sikukuwa tena na konje wala niseme nini vacation kwenye kazi. Ilikuwa imekwisha kabisa. Sasa mchungaji aliponialika nikasema, mchungaji, sijui kama inawezekana. Siwazi kama inawezekana sababu sina tena ruhusa kwenye kazi. Lakini nikamwambia tutamuomba Mungu na nitaenda omba ruhusa. Nilienda kwenye kazi, wakuu wangu wa kazi wakanikubalia. Kwa hiyo nikasema ni mpango wa Mungu mimi nije hapa. Kama vile wengine nao Mungu amefungua mlango, Mungu akakubali mkutano huu, tukapokelewa, tukakaribishwa na tuko hapa leo. Tuko hapa wandugu, sio kuja kujionesha. Tuko hapa wandugu, sio kwamba sisi tunajua mengi. Tuko hapa sababu Kristo ana mpango kwa ajili yako, ana mpango kwa ajili yangu, ana mpango kwa ajili ya Amerika, Ana mpango kwa ajili ya ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulishinda katika kipindi cha maombi, na niliambia ndugu zangu, mnaweza ona mkutano mkubwa kama huu, umati mkubwa kama huu unaandaliwa ni kwa ajili tu ya mtu mmoja, kwa ajili tu yako dada, kwa ajili tu yako kaka, kwa ajili tu yako mama. Sijui Mungu ana mpango, anajua, maana hawezi akaandaa mkutano kama huu, watu wapewe gharama kama hii, wafanye gharama kama hizi, mtoke mbali, mfanye safari ndefu, masaa na masaa, muje hapa ili kuja kucheza wala kuja bure. Mungu anajua ya kuwa kunyakuliwa kwa kanisa kumekaribia. Wapendwa, mimi huyu Yesu nimemuona, na ndiyo maana ninakuja kumshuhudia, na ndiyo maana ni mara najitoa, najinyima, najikataa, nasema Yesu uinuliwe, Yesu yu hai, na Yesu ni Bwana, na Yesu ni mfalme, na siku moja atakuja kunyakua kanisa. Walio tayari watamuona, sio wanaoenda katika uzembe, sio wanaoenda katika mizaha, sio wanaolewa pombe, ulevi, ufisadi, uasherati, uzinifu, sio wanaoenenda katika tamaa za mwili, lakini ni wale ambao wamejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie. Anasema mubadilishwe nia, muenende katika akili mkiukomboa wakati, wala msijazwe. Walevi ni wengi hata katika makanisa, katika vijana wetu wengi ni walevi, hata kama wanaimba, wengi ni waongo, dhambi ziko nyingi. Lakini asifiwe Yesu, sababu alikuja kutafuta aliyepotea. Mungu wetu atusaidie. Na ninatamani kukuambia ya kuwa kuna tumaini kwa ajili ya maisha yako. Mimi sitakuwa mrefu sana, sababu ninatamani tupate muda wa maombi. Bwana Yesu atusaidie. Kuna tumaini kwa ajili ya maisha yako. Unaweza ukasema, mbona mimi niko sawa na Mungu? Mbona mimi sisinzie usingizi? Mbona mie mambo yote ni sawa? Lakini Roho Mtakatifu anachunguza. Anachunguza, anajua wazo lako tokea mbali. Anachunguza na anajua hata watu ambao hawajitambui. Tunamuona Daudi akasema, Bwana, uchunguze moyo wangu, uangalie moyo wangu, uchunguze, uangalie kama kuko njia ambayo iletayo majuto ndani mwangu. Maana unaweza ukawaza uko sawa, lakini hauko sahihi mbele za Bwana. Ni muhimu kumwambia Yesu, nichunguze, Yesu nisaidie. Kwenye media mahali na mahali wanatangaza, tubuni, mtubu, Yesu yu karibu. Muache dhambi, Yesu yu karibu. Mfanye hivi, Yesu yu karibu. Tafuteni uso wa Bwana maadamu anapatikana. Maana siku moja Kristo atatoka kwenye kiti cha neema. Siku moja hatutasikia tena hii mahubiri yenye tuko tunasikia. Siku moja watu hawatakuja huku na huku. Siku moja mikutano kama hivi haitakuwa tena. Na hapo wamoja itakuwa nyuma. Lakini Yesu anakuambia amuka. Bwana Yesu asifiwe. Amuka. Amuka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu. Nilipowaza neno hili mbele, nilikuwa siwaze sana kama mtu mwenye mwalisha kufa anaweza tena kusikia sauti ya Mungu. Niko nasema kufa kiroho, hapana ya kimwili. Ukisha kufa kimwili, yaani njoo mwisho. Lakini niliposoma kitabu cha Ezekieli ile 37 mstari wake wa 14, wa kwanza mpaka 14, niliposoma nikasema, kumbe Mungu ni wa neema. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe hata mtu ambaye amekwisha kufa, kumbe mtu ambaye hana tena uhai ndani yake, Mungu anaweza kumfufua wandugu. Nakumbuka dada yangu moja aliniambia, Mama Damire, unisaidie kwa maombi. Mi siwezi tena vya Mungu. Sijuake tena omba, siendake tena mkanisa, yaani maisha yamekuwa magumu. Mume wangu amenisumbua, vitu vimekuwa vibaya. Oh, sababu zikakuwa mingi. Kama vile wandugu wengi wanasema tunafika Ulaya, tumefika, tunazania tunafika kabisa, tumefika paradiso. Tunaanza kusahau maneno ya Mungu.
Tunaanza kusahau yeye aliyetutoa huko akatuleta hapa. Tunaanza sahau yale ambayo tulikuwa tukiomba, tulikuwa tunalalamikia mu maombi, tulikuwa tunafanya kule, tunafika hapa aseme tuko busy, aseme hatuna time, aseme hivi na hivi. Lakini natafuta kukwambia ya kuwa hatuna excuse. Yaani tunaweza pamoja na nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa ikiwa unafika kipindi ambacho unasikia hauwezi tena, umekwisha kufa, natafuta nikwambia kwa Yesu ana nguvu. Katika kitabu hicho cha Ezekieli, Ezekieli alipata maono, akaona bonde kubwa. Mungu alimuonesha maisha ya wana wa Israeli. Na ni wana wa Israeli, mnajua wengi walitoka katika nchi zao, wakabeba uhamishoni, wakabeba kabisa mbali. Na Ezekieli aliona maisha ya wana wa Israeli, akaona wamekuwa kama vile bonde kubwa la mifupa mikavu. Mshakuona mifupa mikavu? Maana mifupa yenye haiwezi tena, maana ni mifupa tu ishakauka kabisa. Bwana akamwambia Ezekieli, unaona, tabiri juu ya mifupa hii. Unajua kama ninaweza nikaipatia tena uhai? Unajua kama inaweza tena ikaishi? Ezekieli akamwambia Bwana, wewe wajua. Yaani ndugu yangu, ikiwa maisha yako yamekwisha kuwa mbali na Yesu, umekwisha kusikia hauwezi tena, uko unajitahidi, unajitahidi, maana ninajua wamoja wanajitahidi kuamuka lakini wameshindwa. Kuna wamoja ambao wamekwisha kuamuka, wengine ambao hawawezi. Unajua kama maisha yako hapana, haiendelei tena. We na Yesu haiendelei tena. Yesu akija leo hauingie mbinguni. Bwana anataka kukwambia kuwa ana uwezo wa kukupatia tena uhai. Bwana Yesu asifiwe. Ningetamani kila mtu ajichunguze, kila mtu ajiangalie maisha yake, sababu ni kama nimekuja kuambia watu ambao walikuwa wanajitahidi kuamuka hapo mbele, lakini kwa sasa hali imekuwa mbaya. Lakini kwa sasa wanaenenda tu kwa macho, wanaongozwa na akili zao. Na tunajua ya kwamba maandiko inasema wote wanaoongozwa na Roho wa Bwana hao ndio wana wa Mungu. Lakini wengi wanajiongoza wenyewe. Maisha hayaendelei, makanisa imekuwa ukiwa. Wengi kuingia mkanisa imekuwa shida. Ba mingi inaanza kwa kubembelezewa. Ba mingi mpaka kama mchungaji afanye hivi hawawezi wakafanya. Kama mchungaji hawasukumi hawawezi wakafanya. Maki wengi kazi ya Mungu imekuwa reja reja. Mungu atuhurumie sana. Mungu atusamee sana. Wewe mwenyewe uangalie maisha yako. Je, Yesu aliponiita tangu niko tuseme kwetu Afrika wala hapa, pale mwanzo nilikuwaka je? Na leo niko je? Je, na mimi nimefika Ulaya, nimefika mwisho wa maisha? Tuko tunaona wengi wamemalizia maisha yao hapa. Tuko tunaona historia ya maisha mwingine imebadilikia hapa. Yaani hiyo sio sababu. Bwana anapenda uchunguze maisha yako. Ananiambia nikuambie, usizubae, usilale, usidanganywe, usikuwe distrait na mambo yenye huko unaona. Tumia akili yako vizuri, uangalie, usienende kwa ujinga, maana tunaishi siku ngumu, siku za hatari. Dada yangu, je, unamwimbia Mungu kikamilifu? Je, unajitoa kikamilifu kwa Mungu? Utasema ndio, ningali kijana, ningali na maisha hivi na hivi, lakini maisha yako iko mikononi mwa Mungu. Yeye ndiye na neno la mwisho kwa ajili ya maisha yako. Mama yangu, mama mwenzangu, mwimbaji mwenzangu, muombaji mwenzangu, je, maisha yako iko sahihi mbele za Bwana? Bwana anasema wengi wamewaza wameona, kumbe ni vipofu. Wengi wamewaza wamesikia, kumbe ni viziwi. Lakini Bwana anataka watu waamuke, sababu dunia inatutazama. Dunia inatungoja, inakungoja wewe. Dunia ina haja yako. Dunia ina haja yangu. Mungu atusaidie sana. Nilikuwa Kongo na niseme nilikuwa Afrika fasi fulani fulani. Niliona mambo gisi yamekuwa mazito. Nilifika mvijiji vimoja ambavyo ndugu wamekimbia kabisa, mingine imekuwa ukiwa.
Hakuna tena watu wale, utaona mtu mmoja hapa mwingine hapa, maana maisha yamekuwa mazito sana. Nikasema Mungu, watu walikuwa wakikuabudu, hawakuabudu tena. Kwa nini vita inaendelea hivi? Na unaona watu wanaenda wanakufa kila siku, kila siku, maisha yamekuwa magumu. Yesu akija uko katika hali ya manunguniko, unaweza ukaenda wapi? Kwetu Europa tusiseme tena. Kanisa zimekuwa ukiwa, hali imekuwa mbaya. Kanisa ambazo zilikuwa zinapokea watu 1000 utakuta ni watu 20, tena wamoja wazee. Kanisa zimoja zimefungwa, watu hawajali neno la Mungu, mambo yameharibika. Wengine unawaambia neno la Mungu wanapuuzi, wengine hawasikii, wengine hawajali. Bwana ana haja yako ili kusaidia wengine, na hautaenda saidia wengine bado wewe ungali unalala. Kama ungali unalala, hautasaidia wa Amerika kumjua Yesu. Kama ungali unalala, hautaenda Yerusalemu, Uyahudi, Samaria mpaka mwisho wa dunia. Anataka kwanza wewe uamuke. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tulipolala hapo kanisa, hapo kwenye tulikuwa, tuliona wamoja, niliamka usiku nikaona wamoja wanaamuka. Kuko wengine wako wanajikaza lakini wameshindwa, na wengine walikuwa wanalala kweli. Lakini nataka nikwambie leo, ingawaje hatua yenye huko amu ungali unaanza kuamuka, wala umekwisha kuamuka, wala bado ungali unalala, Kristo bado angali anagonga, angali anakuambia hata kama umeamuka ufanye tena bidii, tena ufanye vizuri zaidi, tena uendelee sana sana. Kama tayari umejua mimi hapa niko sahihi, Bwana anasema ufanye vizuri sana, uendelee tena kujitakasa sana, uendelee tena kumtumikia sana, uendelee kumtumikia kwa bidii na juhudi. Na kama bado ungali unaanza kuamuka, Bwana anasema ujikaze, upige hatua, endelea, kaza, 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 utafika, usikate tamaa. Bwana Yesu atusaidie. Na wale ambao bado wangali wanalala kabisa, wamelala, tutawaombea nao pia, Mungu awaamushe, walamuke, watoke katika usingizi wa mauti. Yesu akija asiwakutane wamelala. Parapanda ikilia wasikutwe wamelala. Siku ya kufa ikija ikifika wasikutwe wamelala. Lakini ni muda wako ndugu yangu kuamsha ndugu yako, kama ni baba yako, kama ni mama yako, kama ni dada yako, ndugu yako walio mbali na karibu, kuamushe, tuwaamushe. Siku moja tukutanane katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama vile nilivyosema hapo kale, hapo mbele, shetani ni mwerevu sana. Shetani ni mwerevu sana. Anajua lile ulilo nalo ndani yako. Anajua ya kuwa huyu dada akimjua Yesu Kristo, akitafuta uso wa Bwana, vitu vyangu vinaharibika. Huyu mama, huyu kaka. Sasa shetani amefanya yote awezayo ili kutuzubalisha, ili kutudanganya, ili kutulalisha, ili tusijue ya kuwa Yesu Kristo yu karibu. Bwana yu mlangoni na Bwana angali anapiga. Maandiko yanasema tumutafute maadamu anapatikana. Ni muda wa kutafuta Yesu. Ni muda wa kuomba, ni muda wa kukesha kwa maombi, ni muda wa kusoma maandiko, kutafakari neno la Mungu. Nilipokuwa nikiwaambia mara nawaambia wazungu huko, ndugu zangu, Yesu yu karibu. Wamoja wanasema hatumjui Yesu, hatujawahi kumsikia. Na kuna wamoja ambao wako wanakufa, naona niko namtengeneza, najua atakufa, na angali anasema, mimi namwambia taja jina la Yesu, muite Yesu. Wamoja wananiambia kesho, mwingine hakuwaki, mwingine hivi na hivi. Yaani dunia inaharibika, siku zinaisha, siku ziko zibaya. Sasa ndugu yangu, wewe ambaye unalisikia neno, wewe ambaye unajua neno, umefanya nini? Siku moja Kristo atakuuliza ulifanya nini? Mbona mataifa wanaangamia na uko pale? Ripoti gani utapana mbele za Mungu? Yaani tujitahidi tutoke katika usingizi, tutoke katika dunia jinsi tuko tunaiona, Maki tukue Amerika, tukue kama vile hatuko Amerika. Mungu atusaidie sana. Tuko Amerika kimwili, lakini kiroho ndani yetu tukue kama hatuko Amerika. Tuwe na uhusiano na Yesu, maana Amerika si kitu, maana Afrika si kitu, lakini wale walio ndani ya Kristo wale ndio wana thamani. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuwe ndani ya Kristo, tutafute uso wa Bwana maadamu anapatikana. Neno la Mungu likae ndani yetu, tutafute nguvu za Roho Mtakatifu, tujazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Hapo tutajua yaliyo mapenzi ya Mungu na ya kupendeza. Bwana Yesu atusaidie. Tutajua yaliyo mapenzi ya Mungu na ya kupendeza. Asante Yesu. Mungu atusaidie. Nilitafuta kukuambia leo, dada yangu, mama yangu, kaka yangu, maisha yako iko je wewe na Yesu? Je, uko kama vile mimi nilivyokuwa? Mimi nilikuwa mtu ambaye kama vile nawaambia, mkiangalia hata kwenye YouTube nilikuwa naimba. Nitaimba mbele za watu, nitaimba hata na decollete, si make nguo yangu iko sa vile tuseme tu kalukamba hapa. Vyote viko kwenye YouTube. Nitaimba. Nilikuwa mtu ambaye nilikuwa najipamba sana. Mimi sitasikia oga kuambia, nitawaambia maisha yangu. Bwana Yesu atusaidie. Nilikuwa mtu ambaye nilikuwa najipamba sana. Mie bote wala boti ilikuwa priority. Yaani kama mimi sijajipamba siwezi nikatoka. Kama mimi sijatia hii kilo humu siwezi nikatoka. Nilikuwa na kabati, sababu nilikuwa natumika kabisa, nilikuwa na pesa wangu, sitakatala. Manake nilikuwa na kabati nauza mafuta hii natia niko mwekundu wa kizalikio, lakini nilikuwa tu sitosheki, nilikuwa tu nikiongeza. Sasa natia naona nabadilisha, ayaisha hata yafika kipande nabadilisha. Na tuseme masuruari hizo haikuwa kitu kwangu, maana nilikuwa navaa lakini sikuwa nazizoea sana, sababu wakati tuko wa binti, baba yetu mzazi hakukuwa na kubali binti wake avae suruali mlupango yake, hata iwe ya kulala nayo. Papa alikuwa nakatala, msikuwe mnavaa bile hapa kwangu, lakini vya mapambo hakukuwa natukataza. Basi nikaendelea hivyo, nilikuwa nikivipenda sana. Nilikuwa mtu ambaye kama tulikuwa na watoto watano, ikafika kipindi ambacho mimi sikukuwa tena napenda kuzaa. Ninaona mtoto, acha niache bia watoto, bana biko watano wanatosha, acha nitumie na mimi vidonge kama vile kawaida. Na mara kwa mara inanifikia mimi nasahau, sitakunywa vidonge, naenda kwenye farmasi na bambia banipatie tena doze ya mkubwa zaidi sababu nimesahau. Mambo kama hayo niliyapitia, nikaishi hivyo. Sasa kukafika kipindi kimoja, na hapo huyo mtoto mwenye niliwaambia alikuwa bado hajakufa. Kikafika kipindi kimoja ambacho nikaanza kusikia nina hamu ya mtoto. Naona wenzetu biko na bebe, mimi nasikia na mimi nilee. Naanza sikia na mimi nizae. Na mbele nilikuwa nakataa, naona kuzaa, nini, niko na ndatumika, niko vya vile. Basi nikaanza kutafuta mtoto lakini haiwezekani. Ikakuwa vita nyumbani kwetu. Namwambia mume wangu, ni nini? Ulifanya nini? Jua nini? Bia vile vitu maki ikakuwa vita kabisa. Ati sikufanya kitu. Nikamwambia sielewi. Nikaona waganga, nikaenda Afrika, nikaenda Europa, wakaniambia uko sawa, hakuna shida. Basi Mungu akakia saidia, nikakia jikuta mjamzito bila hata kutarajia, bila kujua. Sasa ule ujauzito niliupenda, ule mtoto nilimpenda na iko tumboni. Wengine wananiambia mama, mbona unapenda huyu zaidi kuliko sisi? Nikawaambia hapana, na nyinyi nawapenda. Sababu ni mtoto ambaye wengine walikuwa kwa na miaka kama 5 kama 6, nikaona kama vile ni kitu kipya, nikakipenda kweli. Wakati hapo nilikuwa niko Afrika, nikapenda niende kuzaa Europa. Mkutayarisha kuzaa, kwenda kuzaa, nikaanza sikia machungu. Nikaanza sikia machungu. Kusikia hayo machungu, naenda kwenye hospitali wananiambia mama unatazala. Nitazalaje, mbona mimba kuna baki muda kidogo? Hapana, utazaa. Wapendwa, Gari ilitoka hapo, tulikuwa katika nchi ya Rwanda. Gari ilitoka kwenye tulikuwa huko kama Ruhengeri kwenda mpaka Kigali. Ambulansi ilifanya saa 2 munjia. Bila Yesu Kristo mwa ile njia ningekufiaka mule. Kumbe maisha yetu iko mikono tu ya Mungu. Mungu anatupenda. Mungu kama iko na lengo anaweza karuhusu kweli kila kitu, nimekubali hiyo. Tulipofika Kigali nikawaambia huyu mtoto msubiri tena kidogo, kuna baki muda mdogo njoo azaliwe, mufanye iwezekanayo mtoto wetu. Lakini haikuwezekanaka. Bakasema mama utazaa. Sasa kulikuwa shida moja ambayo ilikuwa, maana watoto ambao nilikuwa nimepata hapo mbele kwenye hospitali walinipasulaka, nilipataka cesarean. Sijui kama mnaijua. Nilipasuliwaka. Sasa wakaniambia huyu mtoto sisi hatutakupasua na hatutakupatia dawa sababu haitakuwa vizuri kidonda wala nini. Wakaniambia vitu vya mingi vya kingaga. Kuna saa daktari wetu atakia tuambia mengi zaidi mwalimu wetu. Wakaniambia vitu vimoja vimoja. Sasa mimi hapo nikakuwa naomba Mungu, nikamwambia Mungu nisaidie, lakini nilipata machungu ya ajabu yenye sijui niweze nikasema nini. Nikaanza sema afadhali hata kuzala na kisu kuliko hata kuzala hivi na hii machungu. Na pia nikaanza kusema Mungu asante kwa mama wangu mzazi. Wamama Mungu awabariki. Wamama ambao wamezaa watoto wengi, wamevumilia mengi, hakika Mungu awabariki. Maana machungu niliyoyasikia nikasema mama anapaswa kuheshimiwa sana. Basi mbele ya hapo mimi sikukuwa nakubali ile hali ambayo niliyokuwa nayo ya kupasuliwa. Maki nilisikia kinaniumiza, inanitraumatize, maki roho yangu sikuikubali. Nikasema kwa nini? Kwa nini? Waganga walienda wakapima, wakanipima kuangalia je mtoto nini na nini, wakaniambia ni sawa, lakini balinipatia masababu fulani fulani. Basi mimi nikakuwa sina hata shukrani kwa watoto niliopewa, sababu nikakuwa naona sikukuwa nakubali jinsi nilivyowazaa. Sasa huyo mtoto alipozaliwa alizaliwa vizuri tu, na muda wa saa kidogo waganga wakakuja kutuambia eti mtoto amefariki. Nikawaambia hapana, haiwezekani. Nikamwambia Mungu, mtoto wangu akufe? Hapana. Nikamwambia Mungu wa mbinguni, uliumba, wewe ni Mungu wa miujiza, ulipasua bahari ya Shamu. Mungu unafanyaka miujiza Baba. Mungu wa Danieli katika tundu la simba, Mungu wa Meshaki, Shadraki na Abednego katika tanuru la moto, Mungu wa Musa, oh Yesu wangu, nitende miujiza mtoto wangu aishi. Ndugu zangu, mtoto akabakia hapo. Mume wangu anaenda angalia na kutana mtoto angalia anapumua. Nikashukuru Mungu. Kesho yake bakaka tuambia sema mtoto wenyu amefariki. Nikasema nini? Bwanangu kwenda kuona kweli mtoto amekufa. Pale njoo nilianza sasa kuogopa Mungu. Na ndio maana natafuta kukuambia, ikiwa Mungu ana mpango kwa ajili ya maisha yako, usikamate kitu kama vile mzaha. Sababu Mungu kama anapenda, kama Mungu anakuambia uamuke, Mungu ana uwezo. Kama Mungu yuko anakutafuta, haujali, hausikii, ana uwezo hata unaweza jikuta umekuwa hata kilema, umepoteza mtoto, umepoteza mume, maana vitu vya mingi vibaya vinaweza vikakupata. Tumuogope Mungu sana. Kama ana mpango kwa ajili ya maisha yetu, tujitoe, tukubali, tumusikie, naye atatusaidia. Nitafuta kuambia hiyo ushuhuda kidogo ya maisha yangu. Nikamwogopa Mungu, nikaanza kutafuta uso wa Mungu. Na leo nataka kukuambia, angalia maisha yako. Chunguza maisha yako. Je, uko sahihi mbele za Mungu? Mimi maisha yangu mbele ilikuwa ile bote, ile kutafuta kuongoza maisha yangu mwenyewe. Nakataa, sitaki kuzala leo na kunywa vidonge, kisha wakati mimi ndio mimi naamua napenda kuzala leo nazaa. Tumeanza kuongoza maisha yetu wenyewe. Mungu atusaidie sana. Maisha yako je, unaiongoza mwenyewe? Je, Yesu Kristo ndiye angali ndani ya roho yako, katika kiti cha roho yako? Sasa mi wakati priority yangu iko hiyo kupendeza. Nikishajua nitaenda Afrika wala nitasafiri, Nitaingia hata mwezi moja niko nakula chakula, najua nikikula hii na hii mwili yangu itabadilika, nikifanya hivi na hivi, kusudi wakati nitaenda make batu yote unaona bana, Damire ule mama anafanana Mwarabu, ona nywele zake, na nilikuwa na nywele make mpaka kule. Maanake pale mimi peke ndani yangu najisikia ehe, hapa ni sawa. Kama nitatia shenete kumigulu, naenda natembea, siku mani nilipata, lakini haya niko natembea, wadada wamoja wanaanza sema huko nyuma yangu, mgulu ya bei, mgulu ya bei, mgulu ya bei. Ah, naangalia nyuma, niko nasema nani? Aseme mimi. Vile vyote vikaanza kunigusa kidogo kidogo. Sasa wakati Bwana alinitembelea, nikaanza kumwambia Mungu, niko tayari kuacha vyote kwa ajili yako. Bwana Yesu, nataka uniambie mwenyewe, je, hii mambo niko nafanya inakupendeza? Je, matendo yangu inakupendeza? Je, haya mapambo yanakupendeza? Ndugu zangu, sikusikia sauti ya Mungu inaniambia acha mapambo ni dhambi. Sikusikia sauti inaniambia uko unavala vile ni mubaya. Lakini wapendwa, nikaanza kumkaribia Mungu polepole. Niko naomba namulilia Yesu, nisaidie, niongoze, sitaweza. Na kuhitaji, nahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Niko nakaribia polepole kiti cha neema. Na hapo vita vya kiroho vinakuwa vingi. Shetani ananionyesha hivi na hivi, wewe haufai, wewe haustahili, wewe hivi na hivi. Namwambia Yesu, nisaidie. Gisi niko nakaribia Yesu. Ndugu zangu, vitu vya mingi vilienda vinaisha vyo peke. Pole pole, pole pole. Natembea bila kujipamba, najiangalia kwenye kioo, kwenye miroir. Naangalia, kumbe mimi napendeza, kumbe ninakuwa wa mzuri. Nikaanza kujikubali gisi nilivyo. Naangalia nywele zangu, naangalia sitie kitu, naona nywele zangu natural, naona zinapendeza. Nikasema Mungu asante kwa kuniumba kiumbe kizuri, kiumbe kia kupendeza. Hatua kwa hatua, pole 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 pole, nikaanza kumwabudu Mungu, nikaendelea hatua kwa hatua, na jinsi Mungu alinisaidia wapendwa, hakika akaniondolea kiu, akaniondolea hivyo vyote, na hapa naendelea kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnaponiangalia jameni, je, niko mubaya? Si niko tu mzuri? Si mimi napendeza? Naanza kujisikia napendeza. Naimba wimbo nasema nashukuru Yesu kwa kuniumba kiumbe kizuri. Naanza sikia namkaribia Mungu. Siseme mimi, siseme kama ile ndio ilituma namkaribia Mungu, lakini ndani ya roho yangu nilitubu, nilitengeneza maisha yangu. Ile kusemana, ile maanake kutetana. Kuko na watu ambao sikuwa hata nasemeshana, tulikuwa tunaimba hata kwa ya moya zamani, hatukuwa tunasemeshana. Maanake kuko watu mkarti hatukuwa tunasemeshana. Maanake nilikuwa tu maisha yangu yangu yangu. Lakini mule ndani nilimulilia Yesu nikamwambia naomba unisamee. Bwana, nataka kukuuliza leo, uchunguza maisha yako. Je, uko sahihi mbele ya Mungu? Ningetamani tusimame ndugu zangu. Tusimame tafadhali. Tusimame. Tusimame. Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada ya hayo hukumu. Jua litazimika siku ile ya mwisho, utasikia Injili.
Na
Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni.
bali makapi,
Rafiki utakuwa atakusanya,
Atakusanya
ngano
kwa furaha
ghalani,
bali makapi, Yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza. Uliyelikataa neno zuri la Mungu utakaa wapi milele? Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa moto, rafiki utakuwa wapi?
Za Mungu. Mungu anajua kwa nini mmefanya hatua hii. Natamani tutawaombea wachungaji. Tafadhali muje mtusaidie tuwaombee. Tutaomba Mungu. Tafadhali. Tutaomba Mungu, lakini ni vizuri umwambie Mungu, Baba, madhaifu yangu ni haya. Nakosaka munjia hii. Hivi sikutumikie kama ilivyo sababu ya hivi. Masababu ni mengi. Madhaifu yangu ni haya. Mwambie Yesu nini na kusumbua. Dhambi gani zinakulemea? Shida gani unayo? Mwambie Yesu.
Atakusanya
Hatakusanya ngano kwa furaha ghalani,
kwa furaha, bali makapi
bali makapi yote yatakusanywa motoni, rafiki utakuwa.
oh, bali makapi.
Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa.
Inawezekana haukupiga hatua kuja hapa kwa namna moja ama nyingine. Najua wakati mwingine kuna watu aibu inawasumbua, lakini ukimwonea Yesu aibu, yeye anasema na yeye hakana mbele za Baba. Hata hivyo, neema ya Bwana ni kubwa. Inua mikono yako juu popote pale ulipo. Ni wazi kwamba kuna jambo moja ama jingine limekufanya upoe kiroho, limekufanya udumae kiroho, limekufanya usinzie usingizi wa kiroho wa kutokuwa active, wa kutokuwa na changamsho la Roho Mtakatifu. Kuna vipawa vimelala, kuna huduma zimelala ndani yako, kuna namna ulikuwa ukienda sivyo unavyoenda sasa hivi. Kuna maisha fulani yamebadilika, yamekuwa ni maisha ambayo hata mwenyewe ukikaa unajishangaa, mbona sikuwa hivi? Ule moto uko wapi? Kuna ahadi nyingi uliahidi mbele za Mungu, lakini sasa mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo na mchana wa siku ya leo.
Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo mchana wa siku ya leo.
Gusa maisha yangu, niamshe upya, nifanye upya, nifanye upya, nifanye upya, nifanye upya, nifanye upya, E Bwana, nitengeneze, E Bwana, nitengeneze, E Bwana, nitengeneze.
Gusa maisha yangu, niamshe upya, nifanye upya, nifanye upya, nifanye upya, nifanye upya, nifanye upya. E Bwana, nitengeneze. E Bwana, nitengeneze. E Bwana, nitengeneze.
Mambo yote yanayonifanya niwe na usingizi, nilale kiroho, ninayakataa kwa jina la Yesu, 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 Amsha shauku, amsha shauku, ya kufanya mapenzi ndani yangu.
Mambo yote yanayonifanya niwe na usingizi, nilale kiroho, ninayakataa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Amsha shauku, amsha shauku ya kufanya mapenzi yako ndani yangu.
E Bwana, nikutumikie kusudi lako, njia zilizo mbaya, njia zisizofaa, zilizo kinyume
E Bwana, nikutumikie kusudi lako. Njia zilizo mbaya, zisizofaa, zilizo kinyume na mapenzi yako, ninazikataa, zinazonirudisha nyuma, zinazonifanya nilale kiroho, kwa jina la Yesu.
ninazikataa, zinazonirudisha nyuma, zinazonifanya nilale kiroho, kwa Roho Mtakatifu, umenikumbusha umuhimu wa kuamka, umuhimu wa kuwa tayari, na kusonga mbele,
Roho Mtakatifu, umenikumbusha umuhimu wa kuomba, umuhimu wa kuwa tayari na kusonga mbele, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weka mikono yako kifuani, weka mikono yako kifuani. Nani mliosogea katika madhabahu hii, sogea hapa mbele.
Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse.
Tuimbe sote, mwambie Bwana akuguse.
Niguse tena, niguse tena,
Oh, ninaomba,
ninaomba Baba uniguse tena, niguse.
Asante waimbaji.
Niguse.
Katika jina la Yesu Kristo tunawaweka watu hawa mikononi mwako.
Niguse,
Ni wewe Bwana unayajua maisha yao, ni wewe Bwana unajua kuenenda kwao. Katika jina la Yesu Kristo naomba rehema zako kwa ajili yao, naomba damu yako Bwana ikawasafishe. Waanze upya nawe Bwana, waanze maisha mapya nawe Bwana. Bwana ukawaamshe katika nyakati, Bwana ukawafanye kuwa tayari kulitumikia kusudi lako. Mambo yaliyokuwa yakiwafanya wapoe, mambo yanayowafanya wawe na mazoea kiroho, tunayakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaachilia nguvu zako, tunaachilia uwepo wako, tunaachilia maisha mapya, tunaachilia mwanzo mpya, mwanzo wa ushindi katika jina la Yesu.
Katika
Wafanye kuwa nuru, wafanye kuwa mwanga, wafanye kuwa watu wa tofauti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunalibariki jina lako, pokea sifa na utukufu. Si hawa tu Bwana, na kusanyiko lote. Gusa mtu mmoja mmoja. Siku hizi mbili zikawe ni siku za badiliko, siku ambazo unakwenda kukutana na maisha ya kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fungua mioyo ya watu wako, fungua mioyo ya watu wako, achilia kusudi lako e Bwana. Kanisa lako linahitaji uponyaji, kanisa linaumwa, kanisa liko vibaya, watu wako katika hali mbaya. Ni ukweli usiopingika, ni mambo yaliyo dhahiri. Tunahitaji tiba, tunahitaji kuamshwa, tunahitaji kufanywa upya, tunahitaji mwanzo mpya kwa jina la Yesu Kristo. Gusa mama yule, gusa baba yule, gusa binti yule, gusa kijana yule, gusa watoto wetu, gusa familia zetu. Baba, ninasema asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu. Shangilie Bwana kwa makofi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini wachungaji, tafadhali kidogo tena, na watu nyinyi mnaweza mkaenda. Tafadhali mwache. Nilikuwa naomba tena, ndugu zangu, tungetamani kuombea watu ambao wanahitaji kupata nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu. Wale ambao wanahitaji, wanasikia ndio wako, lakini wanahitaji kupewa nguvu. Ningeomba wasimame tuombe Mungu pamoja. Wale ambao wanasikia wanahitaji Roho Mtakatifu awajaze. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tafadhali punguza kwanza kidogo, tafadhali. Wale ambao wanahitaji kuvikwa nguvu mpya wasimame tuombe Mungu. Tafadhali wasimame tuombe Mungu. Utume Roho yako juu yetu kama ulivyofanya hapo kale, uwashe moto wako ndani yetu, tusiwe watu wa uwashe moto, tusiwe watu wa uvuguvugu.
Waliochoka huku safarini, E Bwana, utujie kama kale ulivyowabariki. Oh, e Bwana, utujie kama kale ulivyowabariki watu wako.
Haleluya, haleluya! Bwana, gusa mioyo ya watu wako.
Baba,
Yesu, Yesu,
tunakuja mbele zako Bwana.
Bwana wa majeshi,
Oh, tunaachilia nguvu zako. Tazama wana wako wana kiu ya kupokea nguvu zako. Katika jina la Yesu tunaachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya maisha yao, wapokee uwezo, wapokee mamlaka kutoka kwako. Waguse jioni ya leo, waguse, wapokee uwezo na nguvu kutoka kwako e Bwana. Gusa maisha ya mama huyu, gusa maisha ya kijana huyu, apokee uwezo, apokee mamlaka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia uwezo, tunaachilia mamlaka yako, endelee kuonekana, uonekane Mungu, jidhihirishe mahali hapa, acha ujidhihirishe e Bwana, acha ujidhihirishe e Bwana. Walipokuwa mahali pamoja walipokea nguvu za Mungu, nasi e Bwana tuko mahali pamoja mahali hapa. Tazama kiu iliyomo ndani ya wana wako mahali hapa, wanahitaji kuvikwa nguvu, wanahitaji uwezo, wanahitaji mamlaka kutoka mbingu, endelee kushuka juu yao, wanene kwa lugha mpya, wanene kwa lugha mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea uwezo, pokea mamlaka, pokea mamlaka katika jina la Yesu. Tunaachilia nguvu zako, nguvu za utendaji kazi, endelee kushuka juu yao, endelee kushuka juu yao, endelee kushuka juu yao, uwabadilishe sasa Bwana, uwafanye upya sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea uweza, pokea mamlaka katika jina la Yesu. Acha uonekane Mungu upande wao wewe Bwana. Tambua, unawajua, unawaelewa, unatambua kilio cha ndani yao, ili wanakuja ili wapokee nguvu zako. Nasi Bwana umetuweka mahali hapa kama watumishi wako, tunawawekea mikono dhaifu sasa. E Bwana, tunahitaji mabadiliko makubwa ndani ya maisha yao, tunahitaji wapate mabadiliko tangu sasa katika jina la Yesu. Wapokee uwezo, wapokee mamlaka katika jina la Yesu. Acha moto washe moto ndani ya maisha yao, washe moto ndani ya mioyo yao tangu sasa, wapokee uwezo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uonekane Bwana, ujidhihirishe Bwana. Jioni ya leo ni jioni tofauti ambao Bwana tumeiona mbele zako, na tunahitaji Bwana uendelee kutenda sasa, utende sasa e Bwana, maana saa hizi ni saa ambalo Bwana tunaita uwezo wako, tunalika mamlaka yako, tunalika presence yako. Acha Bwana utende kazi ndani ya mioyo walio wako. Acha mkutano upokee nguvu, upokee uwezo, upokee mamlaka, warudi wamekwisha kubadilishwa na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu apokee uwezo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu pokea, katika jina la Yesu pokea uwezo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unatenda. Asante kwa sababu umetenda muujiza jioni ya leo. Tunakuona unatenda muujiza jioni ya leo. Onekana ndani ya maisha ya baba huyu, onekana ndani ya maisha ya kijana huyu, ndani ya maisha ya mama huyu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu avikwe nguvu, katika jina la Yesu apokee uwezo. Asante kwa sababu Bwana umetenda mambo maajabu, umetenda makubwa kwa jioni ya leo. Tunakuona Bwana ukitenda muujiza jioni ya leo. Tunakuona Bwana unaendelea kujidhihirisha ndani ya maisha walio wako. Tunakuona Bwana, maana wewe ni Mungu mwaminifu kwetu. Tunapokuita tunajua uko mahali hapa na unakwenda kutenda jambo jipya, unatenda jambo jipya mahali hapa, unatenda jambo jipya mahali hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Bwana kwa sababu unatenda mambo maajabu makubwa kwa ajili ya wana wako, kwa ajili ya mkutano wote mzima. Tumepokea uwezo, tumevikwa nguvu zako. Acha ee Bwana uendelee kuwa pamoja nasi, upako huu uendelee kuwa juu ya maisha yao wote ambao walio mahali hapa, waone wakuone wewe Mungu katika maisha yao. Ni kupitia uwezo wa jina la Yesu Bwana Mwokozi wetu tunaomba, amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tushangilie jina la Yesu, tushangilie jina la Kristo, tushangilie Mwokozi.
Amen. Yena.
Hapo ninamshukuru Mungu sana. Na kitu ambacho ninashukuru Mungu ni sababu ingawaje hapo kwenye huko kuna mara hauyaelewa kitu, lakini ninajua mahali utakapoenda, utakaporudi, kama ni leo usiku, kama ni kesho, kama ni siku zinakuja, najua hili neno halikuje bure. Tutaona matunda tu, tutaona matokeo tu, maana ninamjua niliyemwamini Mungu aliye hai. Basi jina la Bwana libarikiwe, na ninaamini jioni tutaombea wenye mahitaji mbalimbali, wagonjwa, kama vile Mungu atakavyotuongoza. Basi acha nishukuru Mungu kwa kumaliza. Baba, ninasema asante, maana uko Mungu. Ninakushukuru maana unatosha, uko mwaminifu. Utukuzwe kwa yale yote umetenda, kwa wale wote ambao wamepiga hatua kuja mbele zako, kwa wale wote ambao wamesikia neno lako. Sisi ni kusema tu, sisi ni vyombo tu, lakini wewe ndiwe unafanya kazi. Roho Mtakatifu ndiye anatenda kazi. Roho Mtakatifu ndiye anazungumza mtu binafsi. Basi sifa zikurudi wewe, na utukufu na nguvu na mamlaka, tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kipindi cha kwanza tumemalizia hapa, na tunaomba muda umekwenda sana. Kwa hiyo tunaomba tutoe kwa haraka, tukifanya kipindi kwa maombi tunakimbia kwa haraka kutumia chakula, tena tunarudi. Na tukirudi kipindi cha pili tunaomba kwaya mkiitwa, yaani chui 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 chui, tunaweka chini. Ni kusimama mnaanza. Na sio mnatupigia wimbo mmoja nyimbo mbili, hapana. Ndio yetu na iwe ndio. Haleluya.